Habari watoto, leo tutasoma hadithi ya nguruwe watatu. Hadithi hii iko kwenye kitabu cha The Osborne Book of Fairy Tales. Karibu. Hadithi ya nguruwe watatu. Mama nguruwe alikuwa na watoto wa nguruwe watatu. Siku moja mama nguruwe akawaambia watoto wake, wanangu, mmekuwa wakubwa sana kukaa katika nyumba yangu hii ndogo. Nendeni mkajenge nyumba zenu wenyewe. Nguruwe wale watatu wakatoka na kwenda zao kama unavyowaona hapo. Mama nguruwe akasema, kuweni waangalifu, mjenge nyumba zenu, lakini kamwe msimkaribishe mbwa mwitu, atawatafuna. Wale nguruwe watatu wakatoka na kwenda zao. Nguruwe wa kwanza akakutana na mtu amebeba furushi la majani makavu. Akasema, tafadhali nipatie majani makavu nikajenge nyumba. Yule mtu akampatia majani makavu na nguruwe yule mdogo wa kwanza akaenda akajenga nyumba yake nzuri kama unavyoiona hapo ya majani makavu. Akaweka na milango miwili, akaweka na madirisha. Akasema, mbwa mwitu kamwe hatonikamata. Unamwona mbwa mwitu yuko anachungulia. Nguruwe wa pili mdogo akaenda akakutana na mtu amebeba fito. Akamwambia, tafadhali nipatie fito nikajenge nyumba yangu. Yule mtu akampatia nguruwe mdogo fito nyingi. Nguruwe mdogo akaenda akajenga nyumba nzuri, akaweka na milango miwili, akaweka hapa na dirisha, na pia akaweka na dohani juu ya nyumba, dohani. Nguruwe mdogo akasema, mbwa mwitu kamwe hatanitafuna. Nguruwe watatu mdogo akakutana na mtu amebeba matofali. Akamwambia, tafadhali nipatie matofali nikajenge nyumba yangu. Yule mtu akampatia nguruwe mdogo matofali na akaenda akajenga nyumba nzuri, akaweka madirisha mawili, mlango na dohani. Nguruwe yule mdogo wa tatu akasema, mbwa mwitu kamwe hatonikamata. Basi mbwa mwitu akatoka na kwenda kwenye nyumba ya kwanza ya nguruwe mdogo, akagonga. Nguruwe mdogo, nguruwe mdogo, nifungulie mlango. Nguruwe mdogo akasema, kamwe sitakufungulia mbwa mwitu, ondoka. Mbwa mwitu akasema, nitavuta pumzi na nitapeperusha nyumba yako mbali. Nguruwe mdogo akasema, thubutu. Mbwa mwitu akavuta pumzi, akapuliza, ile nyumba ikapeperushwa mbali kabisa. Unapoona hapa nguruwe anakimbia. Nguruwe yule akatoka mbio kwenda mpaka kwa ndugu yake ambaye amejenga nyumba ya fito. Akaingia ndani, ndugu yake akafunga mlango kumba. Mbwa mwitu naye akaja mbio, akaenda akasimama pale karibia na mlango anahema. Akagonga tena. Nguruwe wadogo, nguruwe wadogo, nifungulieni mlango. Nguruwe wadogo akasema, kamwe hatutakufungulia. Mbwa mwitu akasema, nitavuta pumzi, nitapuliza na nitapeperusha nyumba yenu mbali kabisa. Nguruwe wadogo akasema, thubutu. Mbwa mwitu akavuta pumzi, akapuliza, akapeperusha ile nyumba mbali kabisa. Basi wale nguruwe wawili wakatoka mbio, wakaenda kwa kaka yao ambaye amejenga nyumba kwa matofali. Wakaingia ndani, wakafunga mlango kumba. Mbwa mwitu akaja mbio na yeye anahema, akasimama mlangoni, akaanza kugonga tena. Nguruwe wadogo, nguruwe wadogo, nifungulieni mlango. Nguruwe wadogo akasema, thubutu, hatukufungulii. Basi mbwa mwitu akavuta pumzi, akapuliza, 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 lakini ile nyumba haikupeperushwa. Akapuliza tena na tena hadi akachoka. Akasema, sasa nitazunguka nyumba, nitafute sehemu ya kuingilia nyumbani. Basi akazunguka, mara akasema, kuna dohani juu. Akapanda.
Kwenye dohani, akaingiza kichwa, akasema, leo nitatafuna nguruwe wote watatu. Akaingiza mkono, mbwa mwitu akaserereka kwenye ile dohani. Hakujua kwamba nguruwe wale watatu walikuwa wametayarisha sufuria kubwa la maji moto. Yule mbwa mwitu akaenda akadumbukia kwenye maji, pwa, maji ya moto, akaungua mkia. Wale nguruwe watatu wakafungua mlango, mbwa mwitu akaruka kwenye yale maji moto, akakimbia huko analia, mama, nimeungua mkia, nimeungua mkia. Tangu siku hiyo wale nguruwe wadogo watatu kamwe hawakumuona tena mbwa mwitu, na wakaishi vizuri kama ndugu. Asante. Na hiyo ndo hadithi yetu ya nguruwe watatu na mama yao. Asante sana. Hadithi hii inapatikana kwenye kitabu cha The Osborne Book of Fairy Tales. Kwa heri.